Hello guys, welcome back to my channel. My name is Sarah Brainy 254. Mimi nafanyanga reaction content and trending news. Saa ingine inafikanga mahali nauliza, kwani Mungu ni nini huwa ina happen mtu akikuja Gulf? Kuna msichana leo nataka kuongelelea wasichana wawili. Wote wamepigana na boss, na mmoja akarudishwa kwa ofisi, mwingine anatembea kwa street, na wote ni wa Kenya. Mi baada ya kuona hii video nilijiuliza maswali mengi. Sikiza hii video mpaka mwisho, pengine itakujenga ama itajenga mwingine. Huyu msichana mwenye mnaona anatembea kwa street huyu alikosana tu na bosi wake, vile mnakosana mkijua tu. Niliwaambia kama uko na roho ndogo keti tu Kenya. Juu hao watu wanakuanga na madhabahu zao tofauti guys, wanakuanga na madhabahu zao tofauti, si kila Mwarabu yuko sawa. Alikosana na akapigana na bosi wake. Baada ya kupigana anatembea kwa street saa hii ni mwenda wazimu. Ukiangalia ametoa nguo ya juu, uniform ya juu, ukiangalia unaona bra. Anatembea hivyo. Na hajulikani anaenda wapi. Ni mtu alimuona na akachukua video. Haijulikani anaenda wapi. Aya, huu mwingine hapa yuko kwa ofisi ile yenye nilikujanga nayo. Alienda kwa bosi akafanya, lakini watoto wakakuwa wako wabaya sana. Watoto wakakuwa wako vibaya. Ikabidi afanye nini? Ikabidi yeye arudishwe kwa ofisi. Wakakosana. Unajua hao Waarabu wanakuanga tu. Ukiwa mimi mwanzo huyu shushu wangu leo nilikuwa karibu nimwekelee ngumi, nikaona hapana, nitaenda jela bure. Mtu anakurudisha kwa kazi ile yenye ushafanya. Ama sasa wazee ukikuja kuwafanyia kazi unakuanga na changamoto mingi sana. Unakuwa uko na changamoto mingi sana kwa sababu saa yote ni kelele, mtu anataka urudie kazi, akuweko ukifanya, lakini anataka urudie kazi. So huyu msichana akakosana na boss wake. Saa hii ni mwenda azimu na yuko ofisini. Anaambia wasichana wengine anataka sadaka, anataka kafara. Na hata wakimfanya nini hawatamuweza. Hebu tusikize hiyo video usikie.
Niĩ nĩ ndĩraruta wĩra gũkũ mehani na mehani gũgũtũria gũkũ na ndirainũka. Mistina, cokia kĩongo gĩakwa.
What is what you want?
Mwĩre acokie kĩongo gĩakwa.
What you want?
Mwambie acokie kĩongo gĩakwa.
She said what? She said, Mistina to return back her head.
Eh. Na ndinamĩra na mahoya we ona nĩ ngũkũnyita, ona nĩ ngũkũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa no, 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 no.
Which head? Okay. She will bring your head for you. So okay. Okay. Keep quiet. It's okay. It's okay.
Uga acokie, sema amerudisha.
She take your head.
Eh, no,
Okay, she'll bring for you. Keep quiet. What is that?
rudisha, sema arudishe.
Oh, why are you shouting? Why are you shouting?
Ndĩrakwĩra mwĩre acokie.
Why are you shouting?
Tell him to rudishe.
Okay, keep quiet. They'll bring for you. Keep quiet.
I'm not keeping quiet.
Okay, shout. If you shout, we'll shout together.
Kichwa yangu iko wapi?
Keep quiet.
Sikiti nyamazi nginya acokie.
So guys, mnasikia hii msichana vile wenzake wanajaribu kung'ang'ana naye kumwambia huyu ako kwa ofisi yenye mimi nilikuja nao kabisa huku Riyadh, ako hapo.
Ona ũkĩnjũraga. Mwĩre acokie. Mwĩre acokie. Mwĩre.
Ameingia wazimu, amekuwa wazimu, anaongea vitu zenye hazieleweki, anataka kafara. Na niliwaambia ikiwa wewe utatoka Kenya na ukuje usahau na Mungu, usahau na kuomba, ujue kuna vitu zinataki mtu huku. Yaani kuna vitu hao watu wako na madhabahu zao ni kali guys. Madhabahu zao ni kali. Kwa hivyo wewe ikiwa utatoka Kenya alafu ukuje ulale, Utakuwa unaonea maombi kwa ndoto ukiwa Kenya vile ulikuwa unaomba. Ujue lazima vitu zao. Hii nyumba katika familia yote ya Kiarabu, familia yote. Tuseme mimi ninafanya kazi kwa shosho, vijana wake wameoa wasichana wa baba yao. Katika hiyo boma yote hakuwezi kukosa mmoja mwenye ako na madhabahu machafu katika hii Warabuni, huwezi kosa. Hata kama kwenye unafanya kazi hakuna, lakini kuna mahali pengine hapo kuna msichana ameolewa hapo, ama kuna msichana ametoka hapo akaenda kuolewa nje, iko. So we ukikaa unaona anga unakutanga bosi wako ni mjeuri tu, anakaanga mjeuri, wale mabosi don't care wale. Ufanye nini ufanye nini, yeye hajali. Chungana na bosi kama hao. Wale wenye hata ukifanya nini hawajali.
Chungana na boss kama hao. Na mimi niliwaambia bila maombi hamwezi kuishi. Angalia mwenzetu huyu vile anateseka. Jua kali hii. Walai jua ni kali. Wacheni niwaambie, usipooga saa 12 sasa huwezi kuoga maji yenye kwa Arabuni. Jua ni kali, 44 degrees saa hii. Jua ni kali kabisa. Unaweza kuweka chakula nje ukapika hata mayai ikaiva. Can you imagine? Anakanyanga hiyo miguu yote, hizo simiti zote, akifuka mabarabara akienda na ajulikani anaenda wapi. Na saa ingine pia niliwaambianga pia madhabahu inatokanga nyumbani. Chungana pia na wale watu wenye uko nao na share nao nyumbani. Wale unashare story yako, wale wanajua mshahara wako unalipwa ngapi. Mimi hakuna mtu anajuanga mimi nalipangwa mshahara pesa ngapi. Ni mimi mwenyewe najua na roho yangu. Kwa sababu najua tu watu si wazuri. Mtu akijua unapata hata 20,000. Unajua mtu akiwa Kenya ataona 20,000 ni mingi kabisa. Ukimwambia tu napata 20K anaona ai, msichana huyu, huyu msichana huyu mama hakusoma, hana elimu, hana nini, na tena apate 20K, wanakuzimia nyota. Ukikuja huku unafanya mwezi moja kwa nyumba moja unaenda kwa ofisi. Unafanya kwa nyumba ingine unaenda kwa ofisi. Unafanya kwa nyumba ingine unaenda kwa ofisi. Kitambo ufikie miezi kadhaa ushaenda nyumba 10. Inabidi ukuwe mgonjwa, ukuwe wazimu ama urudishwe Kenya. Maombi mlieka wapi? Kuwa wa maombi. Ambia familia nyumbani, mama yako na baba yako wafunge mdomo, waache kwenda wakitangaza msichana wangu ako Arabuni, wanafaa nguo hii, wanafaa hii. Hizo ndio unaona vitu zinatuletea changamoto hapo. Ukiongeza na mashetani ya kwenu na mashetani ya Mwarabu, zinakuwa mashetani milioni 1. Unashindwa na kuzicontrol kwa sababu zimekuwa mingi, zinakushinda nguvu. So guys, na ukae ukiombea mwenzako, umjui, ombea mwenzako hata kama umjui. Juu unaona hizi changamoto, huyu sasa amekuwa wazimu kabisa, anapiga kelele kwa ofisi. Saa zote anapiga kelele, anapiga kelele. Hizi nyumba za Kiarabu wachana nazo. Alafu wewe unapigana, ukishindwa na kazi ya Mwarabu rudi kwa ofisi. Mi husema mimi siwezi kubishana na Mwarabu. Unaweza kushika mtu hivi, ukishika mtu hivi akatereza, akaanguka, akazimia. Can you imagine umekuja umemaliza kama mimi hapa, mimi naelekea kumaliza miaka 4. Niko najitayarisha kwenda nyumbani. Tena kashushuka niletee nyoku nyoku tena nikaekelee kofi, alafu kazimie. Alafu kakizimia, ndoto yangu ya kwenda kuona watoto wangu inaisha. Ndoto ya kufanya mambo yangu mengine inaisha. Oh, he, unaona? Kuna vitu zinakujanga za kishetani. Huyu nasikia alimgonga mpaka akazimia. Alimgonga boss wake mpaka akazimia kabisa. Hizo hasira punguzeni. Hasira wacha airport mwenzangu. Ukikuja huku hata mtoto wa Mwarabu akikukojolea kichwa, inafaa tu unajua umekojolewa na ujue si permanent. Hii ni kazi unafanya na unaenda nyumbani. Hata kama mtoto wa Mwarabu amekukojolea kichwa. He, unajua tu acha tu nifanye, nitakuwa natoa ushuhuda wakati mwingine. Juu unaweza tumia nguvu kama kumgonga ama kumsukuma, ukawa kuna kitu pale kilikuwa kiko hapo, kikamtega akaanguka, ukapelekwa jela mwenzangu. Alafu unajua huku si kama Kenya utajitetea. Huku ukishaingizwa kule ndani umeingizwa. Ni wewe utaambiwa umefungwa kiwango gani, uvumilie na kifungo chako. Kwa hivyo guys, kandamas, kandamas, kuwa careful. Ukiona hiyo unajua hata afadhali kukua kemboi. Mimi useme heri ni kuwa kemboi kuliko kushindana na watoto wa Kiarabu, kuliko kushindana na Waarabu. Kuliko kushindana na nyumba ile yenye uko. Heri kukua kemboi. Unajua tu umerani hizo shida zenye ziko hiyo kwa hiyo nyumba, kuliko upige mtu, ushikwe na wazimu, utoke nje, uanze kuzunguka nje bila kama uko na kichwa mbaya. Wengine hata wanakufanyanga madhabahu, wewe unaenda pale kama kandama, lakini unapata kuna madhabahu yako pale kwa ile boma, wanakuwekea hiyo madhabahu. Ukitoka hapo unakuwa wazimu. Ukiambiwa hii rumu ya Mwarabu usiingie, hiyo rumu wachana nayo. Ukiambiwa hiki hapa sipendi hiki na hiki na hiki na hiki, Wachana nacho, fuata sheria na utaona mafanikio. Tumechoka na kupoteza watu, wanakuwa wazimu, wanakuwa wazimu. Wengine wanauliwa. Mtu anashika hivi ati nakwambia umejinyonga, unaambiwa umejinyonga. Hata kwa hii nyumba yangu naweza kujinyongea wapi hapa? Mtu anakwambia umejinyonga kwa sababu anajua mkufi haongei. Sasa kama mkufi haongei ni hivyo, wewe chako kinaisha hivyo. Tumeacha watoto nyumbani, kaa ukifikiria. Upigane na bosi wako, usipigane, umeacha watoto nyumbani. Mwarabu akikuletea kasheshe kemboi, toka nje, area ya kushika kama unakimbia. Toka nje, nenda kafanye kazi nje. Ama urudi kwa ofisi, ukae kwa ofisi. Hiyo tu ndio ushauri yangu niko nayo. Juu hao Waarabu wamezidi, wako na roho mbaya. Mwarabu ako na roho mbaya. Mimi naonanga hapa kwangu, wacheni guys niwaambie, ngojeni ile siku nitapata ticket. Nitawatolea video moja, nyi wote mtashangaa, guy. Na kwani Sara ulikuwa unaishi kwa hiyo nyumba ikikuwa hivyo? Ni kwa vile huyu mzee wa hapa kuna wakati alionanga YouTube channel yangu. Kijana wa hapa. Siwezi kuposti vitu zingine. So guys, continue to subscribe, be careful. Omba Mungu akusaidie. Mambo ya kuambia watu nyumbani unalipwa mshahara gani, kaa hapa. Hata mama yako hufai kumwambia ukweli, unalipwa 30. Mwambie mshahara ni 20K, ukitoa za watoto za nini unabaki na shilingi 2000. Kanyangia hapo tu. Juu wewe ndio unajijua, wewe ndio unachoka. Kazi za huku unafanyanga kama punda. Hata unaona mimi na rekodi hii video na nasikia kulala. Kwa sababu ile saa niliamka mapema na bado nitalala usiku zaidi. Kazi za huku zinaumiza na zinachokesha. So guys, continue to subscribe, like, comment, share na wapenda sana. Tuonane kwa next video. Bye.